Ustadhi Muhammad Said, karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Unajua Waislamu, huyu ndugu yangu Josefu sijui labda anashindwa kuelewa ama ni kwa sababu gani. Sisi Waislamu Qur'ani ishatuambia, Qur'ani ishatueleza vizuri sana. Kama ungekuwa umenisikiza vizuri ukanielewa Kiswahili changu, ungekuwa hauna haja kurudia rudia imada tena. Qur'ani kwanza imeweka maneno aina mbili katika msalaba ama katika kuamini kwamba Nabii Isa akufa, na katika kuamini Injili, Zaburi na Taurati. Qur'ani nimekutolea sura ya pili 121. Mwenyezi Mungu anasema wale watu wa Injili na watu wa Zaburi na watu wa Taurati wakisoma hiyo Injili vizuri bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kuingiza hili, wataiamini hii Qur'ani, na wakishaamini Qur'ani watasilimu, yani watakuwa Waislamu. Kwa hiyo ukimpata mtu bado hajasilimu, bado hajaamini Qur'ani, kwa maana hiyo mtu huyo amesoma Taurati, amesoma Injili, amesoma na Zaburi iliyopotolewa tafsiri yake. Sasa labda nikuulize tu swali baada ya muda wa maswali kukurukakara, nitakuuliza hivi swali na nauliza saa hii ujiandae. Wewe saa hii hapo umekaa kwenye kiti, kitabu unachosoma cha Injili ni tafsiri ama ni original maneno ya Bwana Yesu?
Original context.
Hiyo ni tafsiri. Kwa hiyo tafsiri hiyo Qur'ani ishaeleza kwamba wale watu wa Injili watakapoisoma Injili vizuri bila kupotoa tafsiri yake wataamini hii Qur'ani. Wakishaamini hiyo Qur'ani watakuwa Waislamu. Kwa hiyo kwa maana hiyo Qur'ani ishaeleza kwamba Injili haisemi kwamba Nabii Isa kauawa, Injili ya Bwana Yesu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hakuna maneno kama hayo. Ukipata maneno kwamba Injili inasema kwamba Bwana Yesu kafa, hayo ni maneno ambayo tafsiri yake imepotolewa. Ndio maana nikakutolea maneno ya Paulo, anasema yeye ana Injili yake, na Injili yake ya Paulo ndio inayonena kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, sio Injili ya Bwana Yesu. Ni Injili ya nani? Injili ya Paulo. Lakini cha msingi labda tu niende moja kwa moja katika maandiko ambayo unayaamini wewe. Naomba nisomee Methali 8, Methali 8:11 kama sijakosea.
Methali, Mhubiri, Isaya. Inasema mwalimu, kitabu cha Methali 8:11.
8:11.
Haya, nishafungua mwalimu.
Haraka haraka.
8 sasa kumi na ngapi? Moja, sio?
8:11.
Maana hekima ni bora kuliko marijani.
8:11 hiyo.
Umesema 8, mimi nasoma kile umeniambia mwalimu.
11. Naendelea 12.
Haya, mimi hekima nimefanya werevu.
Haianze hivyo.
Methali 8 wewe umekosea.
Haianze. Haya, wacha hiyo. Soma Qur'ani 5:35.
Haya.
5:30.
Sawa.
33. Qur'ani 5:33. Twende haraka haraka, dakika tano kidogo.
Haya, Qurani 5.
33.
Unafurahia sana hii aya unataka. Ananiambia soma soma hii.
Soma haraka haraka, muda mchache.
Haikuwa nikupatia aya 5 ngapi mwalimu?
33 Qur'ani.
5:33 Qurani inasema basi malipo ya wale waliopigana na Mwenyezi Mungu, malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi na kuuawa,
Ndio. Ndio. Ni kuuawa
ni malipo yao ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho.
au tulia. Qur'ani katika sura hiyo inasema anayefaa kusulubiwa ama kuuawa ni mtu ambaye anapingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hiyo ni Qur'ani ishaweka wazi kwamba ukiona mtu ameuawa juu ya msalaba kasulubiwa, huyo si mtu mzuri, ni mtu mbaya. Ndio Qur'ani ikasema katika sura ya 4 157, wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahu, hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, kwa sababu Nabii Isa ni mtume mtukufu, hawezi akawekwa juu ya msalaba, kwa sababu msalaba ni chombo kitesi. Msalaba unawekwa watu wabaya.
Kwa mujibu wa Qur'ani ishaeleza. Je, kwa mujibu wa Biblia msalaba ni nini? 21 22 Kumbukumbu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
21 22 Kumbukumbu.
21:22 inasema Kumbukumbu la Torati.
Twende haraka haraka.
Haraka haraka mwalimu, nishafungua.
21 22.
Nishafungua mwalimu.
Soma soma haraka.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Biblia nayo inaeleza akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa,
akauawa, nao ukamtundika juu ya mti.
Mpe maiki. Dakika zangu. Akauawa akatundikwa juu ya mti. Msalaba ni mti, sio chuma. Kwa Biblia inaeleza mtu yoyote mwenye kutundikwa juu ya mti amefanywaje?
Inasema mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Kwa nini?
Maana ni lazima utamzika siku hiyo.
Kwa nini?
Kwani aliyetundikwa juu ya mti aliyewekwa msalabani amelaaniwa.
Amelaaniwa. Kwa hiyo Waislamu tunakataa Bwana Yesu hakusulubiwa kwa sababu gani?
Hajalaaniwa.
Hajalaaniwa. Nyinyi mkikubali Yesu kasulubiwa, mnasema Yesu kafanywaje?
Kalaaniwa.
Kalaaniwa. Ndio maana tunakataa Yesu hakusulubiwa msalabani. Aliyesulubiwa ni mtu mwingine, amebandikwa sura ya Yesu
ambaye ni mlaanifu.
Basi dakika zangu.
Mtu mlaanifu sio Yesu.
Haya, mashaallah. Kwa hiyo tumesikia. Kwa hiyo Jose, nafikiri umesikia hiyo story ulikuwa unatutolea ya Yesu kuja kuishi, kupelekwa, watu wakashuhudia, mama akashuhudia, akasulubiwa, akalia, akazungumza, akazikwa, akafufuka. Yote ni mtu mwingine, si Yesu. Kwa hiyo kuja hapa tuambie Yesu mambo yake vipi? Waislamu wanasema hakufa, wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum. Walipofananishiwa mtu mwingine ndiyo wakadhani ni Isa alayhi salam, lakini Isa hakufa. Tena ulitoa andiko mzuri 3:55. Qur'ani inasema kwamba hawatakuua. Sijui ulikuwa wapi? Hawatakuua mwanzo, hawatakuua. Hiyo ukusoma uliruka tu ukaenda mbele. Kwa hiyo nafikiri tushamaliza. Naomba waliohudhuria tafadhali tusikae karibu karibu sana, tujaribu uwanja kubwa, hata huku hakuna watu, hapa katikati hakuna watu, tusikaribiane kwa sababu tumeambiwa watu wakaribiana tutapewa ruhusa ya kuendeleza mkutano huu. Kwa hiyo tukae mbali mbali, karibu 1 meter tafadhali, hapa pale tusogeleane karibu. Upande huu kuna nafasi, hapa kuna nafasi na huku pia. Tafadhalini, tunataka kuingia kwa maswali. Kabla sijaingia kwa maswali, naomba tupeaneni nafasi. Wale ambao wako karibu karibu, tafadhalini tupeaneni nafasi kidogo. Tusiwe karibu karibu sana. Haya, Jose, nafikiri tunaingia kwa maswali. Sijui Jose wewe, sijui Jose huyu, nani atauliza swali? Nafikiri tuanze na huyu. Haya, ni wakati wa maswali.
Sawa, nimeshukuru kwanza, nadhani tumeenda vizuri. Sasa mwalimu ambaye ameshuka ametoa Kumbukumbu la Taurati, akasema mtu ambaye amesulubiwa amelaaniwa. Sawa, imeandikwa ambaye amesulubiwa amelaaniwa, lakini kuna kitu kimeandikwa pale, mtu ambaye ametenda dhambi ipasayo kufa. Sasa ningeomba tu warudi hapo atutolee dhambi ya Yesu, sababu Galatia 3:13 inasema amefanywa kuwa laana kwa sababu yetu. Yeye hajaenda pale kwa sababu ya dhambi yake.
Ningeomba hiyo andiko isome vizuri, ujenge hoja vizuri, maanake sikupatipati.
Sawa.
Naona unajenga huku na naona andiko inaenda kule. Unajua unaweza jenga kitu kwa hewa.
Akiwa mtu ametenda dhambi, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, naye akauawa, mzoga wake usikae juu ya mti usiku kucha, ni lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa msalabani amelaaniwa.
Haya, twende. Haya, mpatie Jose. Hebu jenga tena hoja yako vizuri, maanake hii swali ni kwako, si kwake.
Na mwingine andiko sikiza, bado inaenda kwake, swali inaenda kwake, sababu wanasema Yesu hajasulubiwa sababu hajalaaniwa. Hivyo ndio wamesema hajasulubiwa sababu kwa imani ya Waislamu Yesu hajalaaniwa. Sawa? Sasa ndiyo nasema kwanza, Yesu sababu ya kuwa mahali pale ni kwa sababu ya watu, sio kwa sababu yake, ni kwa sababu ya watu. Na ndiyo maana nasema Kumbukumbu imesema Mtu akitenda dhambi ipasayo kufa, sawa sawa. Kwa hivyo lazima pawe na dhambi ya huyo mtu, sawa. Bado nakupruvia kwa hiyo andiko, Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi ya watu. Sijui kama unanielewa.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Wewe ndio sababu niseme isomwe, ukasema kwamba Taurati imesema balaa balaa hivyo, kisha ukaomba kwamba Mohamed Said atoe dhambi za Yesu.
Sawa kabisa kabisa,
Ndio nikakwambia kwamba soma andiko hilo, kwa maana ninavyoelewa mimi hafai Mohamed Said kutoa dhambi za Yesu.
ndio. Yes, kiza.
Anayedai, subiri kidogo, anayedai kwamba Yesu kafa ni wewe, bimaana sasa wewe ndio unafaa utupatie dhambi ya Yesu, sio Mohamed Said.
Haya, kiza, ndio nimekuambia kama unanielewa. Ametoa andiko akatumia vibaya, hivyo ndio nakuambia hili andiko hauwezi tumia kusema Yesu amesulubiwa. Hili andiko inathibitisha amesulubiwa kwa sababu ya dhambi ya watu. Tuko pamoja?
Asubiri kidogo sasa, subiri, subiri.
Sawa?
Kwa hiyo andiko hilo linathibitisha kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya nini?
Kwa sababu ya dhambi ya watu.
Haya, subiri, swali lako
Sasa ndio nilikuwa nasema, yeye amesema Yesu hajalaaniwa kwa imani ya Kiislamu. Sawa sawa.
ndio
Ndiyo maana hawezi akaenda kwa msalaba.
sawa, ndio.
Sawa sawa. Sasa sababu ya kwenda kwa msalaba kwa sababu kwake ni kuwa ya laana.
Hiyo ni malalamishi.
Sawa sawa. Mimi nimesema Galatia 3:13, wacha isomwe, labda utaelewa swali iko wapi. Galatia 3:13.
Haya, twende.
Hey, ati Yesu amekufa kwa dhambi yetu na Mungu anasema Mungu Baba asema kwa dhambi yake.
Huyu unajua mjanja anataka kugeuzia Mohamed Said swali wakati swali ni lake, yaani tusimuulize.
Mjanja sana.
Haya, twende 3:13 Galatia tusikie.
Haya mwalimu ametoa andiko mzuri, Galatia 3:13.
Ni nani aliwaroga?
Wewe tembelea tu kule, lakini ukiumia usilie.
Kristo alitukomboa katika
Twende
Laana ya Torati.
laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Sasa wacha ikuwe rahisi hivyo. Amelaaniwa na amefanywa kuwa laana, ni sawa ama ni tofauti?
sasa. Unauliza nani? Sisi?
Ndio nawauliza. Imesema huyu alisema amelaaniwa, sawa.
Subiri Jose, twende polepole.
Sikiza hapa, tumesikia amefanywa kuwa laana. Nauliza hivi, amelaaniwa na amefanywa kuwa laana ni tofauti ama ni kitu moja?
Hebu twende polepole kidogo. Nataka uweke swali wazi. Unajua Jose kuna kitu anafanya, sijui Waislamu namuelewa. Jose, kuwa wazi. Wanaosema kwamba Yesu amekufa, Waislamu wa Kristo,
Ni sisi na Waislamu wa Ahmadiyya.
nyinyi na Waislamu wa twende unapoenda.
Ahmadiyya, yeye.
Na andiko nasema kwamba akiwa mtu atakufa anafanywa nini?
Sikiza, inasema kwanza kama ametenda dhambi ipasayo kufa. Nikasema kwanza alitoa andiko akatumia vibaya. Sawa, hapo ndio hoja yangu iko. Ametumia andiko vibaya kwa sababu one, Yesu hakuna dhambi ametenda ambayo inafaa aende msalabani. Ameenda hapo kwa sababu ya kufanywa laana kwa sababu yetu. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo ameenda pale kwa sababu ya kufanywa laana kwa ajili yenu.
Kwa sababu hata wewe, sisi wote, hiyo ndio imani.
Ndio imani yako. Haya, sasa swali lako.
Sikiza, nimeuliza kufanywa laana na kulaaniwa ni kitu moja ama ni tofauti?
Asante basi, sasa ushaeleweka. Kwa hiyo ametoka pale. Je, kufanywa laana na kulaaniwa ni kitu kimoja? Ni mambo mawili tofauti? Ustadhi Salim Ngugi, nakupa nafasi hii